Nadhani watu wengi wanahitaji kujua kile ambacho Diamond Platnumz na P DIDDY walikifanya baada ya Diamond Platnumz kuwa invited kwenye jumba la kifahari la Diddy huko nchini Marekani. Kuna ile interview ambayo inasambaa sana mitandaoni ikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa anazungumza na kuweka wazi au kuweka bayana kile ambacho pengine walikifanya baada ya kufika nyumbani kwa Diddy. Alisema tu kuna vitu tukafanya lakini vilikuwa sio vya kurekodi. Sasa hiyo kauli kidogo inatumiwa kama mzaa, wengine wanaitumia kama mzaa na kuisambaza mitandaoni kuhisi sijui namna gani vipi. Hii hapa kauli ya Diamond Platnumz akieleza kiunaga ubaga kile ambacho walikifanya mara tu baada ya kuwa invited na kufika nyumbani kwa P DIDDY.
Kwanza kabisa nisingependa kujifanya mchambuzi sana wa tukio lake kwa sababu mimi sijasoma sheria. Kwa hiyo kiukweli mpaka mahakama au mamlaka zao zitakavyosema hapo, lakini siwezi kusema ni mhukumu au siwezi kusema ni mkatalie au nini, hapana. Lakini nashukuru Mungu tu, katika moja ya ziara zangu za Marekani tulienda mimi na Swizz Beatz na Tale pia tulienda tualika kwake studio pale na nini, tukapata chakula pale. Unajua kulikuwa kuna familia yake pale, watoto zake na wasanii wake wengine wapya na nini, so kama tushauri mambo kidogo, especially kwa mimi msanii, mambo ya sanaa na nini, licha ya vitu vyovyote wao watakavyozungumza, lakini mimi namheshimu kama mtu ambaye katika muziki anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kidogo changu nikajifunza. Kwa sasa hayo mengine kiukweli mimi siwezi kumhukumu, siwezi kumjaji. Watazungumza wenyewe wenye mamlaka watakavyosema, sisi tutatazama kama watu wengine masishi. Marekani mimi yangu mwenyewe anashinda. Na ndio maana nadhani vitu vikiongelewa sio mtu wa ku. Kuna watu walikuwa wanasema tatizo la Diamond akikosolewa au akizungumzwa anakasirika. She, mimi ndio mtu naongelewa kwa maneno tofauti tofauti nadhani kuliko binadamu yoyote katika hii taifa. Ushaona hata siku moja mimi nakumjibu mtu. Si unaona comment za watu wanaongoza kujibu watu. Mimi sijibugi she. Umoyo wangu nikikupa mimi kaka unaweza ukadondoka. Nikikupa hapo ukifika hapo nje pu.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao